Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwa mujibu wa ufuatiliaji wa wataalamu walioko mkoani Lindi juu ya ugonjwa wa homa ya Mgunda uliotolewa taarifa Julai 18 mwaka huu 2022 inaonyesha kuwa tangu kutangazwa kwa uwepo wa ugonjwa huo hadi sasa hakujawa na mgonjwa mpya aliyeonekana na dalili za ugonjwa huo. Hivyo hadi kufikia asubuhi ya leo Julai 29 mwaka 2022, idadi ya wagonjwa waliothibitishwa kuugua ugonjwa huo nchini ni 20 na kati ya hao watatu wamefariki. Waziri Ummy amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa tathmini ya ugonjwa huo, ambapo amesema wagonjwa wote wameruhusiwa kurudi nyumbani na wanaendelea vizuri, na kuwa ugonjwa huo unatibika kwa kutumia dawa ambazo zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini.
Habari njema, timu ya ufuatiliaji imebaini kuwa miongoni mwa watu waliotangamana na wagonjwa hawa contacts. Kwa mfano COVID, nikimshika hapa daktari au akigusa hapa, au Ebola au Marburg au monkeypox, ina maana unaweza ukapata. Kwa hiyo kuna watu wamekaa na wagonjwa, tumewafuatilia na wote hawa hawana, na wamepimwa na tumechukua sampuli, wameonekana kwamba hawana, kwanza hawana dalili, lakini hawana maambukizi ya ugonjwa huu hadi sasa. Hii inadhihirisha pia ni mara chache ugonjwa huu huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Kwa hilo pia ni jambo ambalo nataka kulisisitiza, nililiongea nilipokuwa Ruangwa, lakini pia timu yetu imefuatilia watu 15 ambao walitangamana na wagonjwa, yani yule mke au mume au baba na muuguza mtoto, kwa sababu tulikuwa na wagonjwa hao 20 wenye umri wa miaka 11 na mpaka miaka 70. Kwa hiyo wote tumewafuatilia, sampuli zimechukuliwa, wameangaliwa dalili, wote hawana dalili za ugonjwa huu. Vile vile wataalamu wetu wanaendelea na utafiti wa kina kwa binadamu, wanyama na mazingira yanayowazunguka ili kubaini na kuweka mikakati ya kudhibiti ugonjwa huu nchini. Kwamba ipo haja ya kuimarisha pia utekelezaji wa dawati moja la afya, One Health Approach, ambalo linahusika wizara ya sekta ya afya, mazingira, wizara ya mifugo, wanyama, kilimo pamoja na watu wa maji. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu wanahabari, kupitia kwenu, licha ya kwamba ugonjwa huu ni mara chache sana huambukizwa kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine, lakini napenda kusisitiza ni muhimu wananchi wakachukua tahadhari zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huu, hususan kuepuka kutumia maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo wa wanyama, pia kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au yametibiwa. Na jingine ambalo nataka kulisisitiza, wagonjwa wenye dalili za homa, kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kuchoka, wahakikishe wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya mapema ili wapate uchunguzi na matibabu sahihi. Na ndio maana wale wagonjwa wawili wa mwanzo kidogo, kwa sababu walishafika wamechelewa, hatukuweza kuokoa maisha yao. Lakini pia watu wakifika mapema ni rahisi, na ndio maana wagonjwa wote ambao walifika hospitali baada ya kwamba tumetoa elimu na taarifa waliweza kupata matibabu na kurudi nyumbani mapema. Lakini pia wizara inapenda kuwaomba na kuwasisitiza wananchi kutoa taarifa za wagonjwa wanaoonyesha dalili zilizotajwa hapo juu ambazo tulisema wataalamu watasema, lakini dalili ni pamoja na homa, kuuma kichwa, maumivu ya misuli, uchovu wa mwili, mwili kuwa na rangi ya manjano, macho kuvilia damu, kutoka damu puani, kukohoa damu, kichefuchefu na kuharisha. Kwa hiyo hizi ni dalili za ugonjwa huu. Kwa hiyo tunaomba pale ambapo unaona ndugu, jamaa, jirani yako, mwanakijiji, mwanamtaa mwenzako ana dalili hizi, basi kutoa taarifa katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia niwatake watoa huduma za afya kote nchini kutoa taarifa kwa wakati kwa wizara kupitia mfumo wetu wa ufuatiliaji wa magonjwa, Integrated Disease Surveillance and Response System. Kwa hiyo watoe taarifa kwa wakati. Lakini narudia tena kuwasisitiza Waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha wanaimarisha na kufufua timu za ufuatiliaji wa magonjwa. Pia wafuatilie tetesi zozote. Kwenye afya ya jamii hutakiwi kudharau tetesi yoyote. Ukisikia sijui pale kuna mtoto sijui ametoka